الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wa ahli sunna, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi alwasiya wasiyatun adhima, hakika huu ni wasia uliokuwa mkubwa. Wasiyatullahi lilawwalin wal akhirin, ni wasia wa Allah kwa wale waliokuwepo mwanzo na wale ambao waliokuwepo mwisho. Na haya kwa hakika sisi sote ambao tunahudhuria katika siku ya Ijumaa na saa hii huwa yatangulizwa ndio swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameitaja Imam Ibn Abi Asim fi Sunna na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala amesahihisha katika Dhilal al-Janna, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, inna mimma akhsha alaykum ba'di, hakika miongoni mwa yale ambayo naogopea kwenu baada yangu mimi, baada ya kushaondoka, sipo tena katika ulimwengu huu, nimekuacheni nyinyi maswahaba zangu na wataokuja baada yenu nyinyi, butunakum, ni matumbo yenu, wa furujakum, na tupu zenu, wa mudhillati ahwa, na matamanio yenye kupoteza watu. Ndugu zangu, nimetanguliza hadithi hii ikiwa nyinyi sasa hivi mnafahamu tupo katika mfungo tano, mwezi ambao ahlul bid'ah wa ahlul dalala na watu wa shari na watu wa fitna, mwezi huu huwa wanautumia kama ni istidadi, ni maandalizi ya kuja kusherekea mazazi ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika mwezi unaofuatia Rabiul Awwal. Sasa hawa watu na saa hizi tunawafikishia mwanzoni mwa mwezi huu wa mfungo tano. Kadhalika na sisi tubadilike baada ya kusikia saa hizi, kwa sababu leo tutaisoma hadithi moja tu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, halafu tuchukue faida ambazo wanaeleza wanachuoni wetu wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala na sahihi yake, kadhalika al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala katika Musnad, na amesahihisha Sheikh Albani rahimahullah ta'ala katika Musnad. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, an-nujumu amanatu lis-samaa, nyota ndiyo walinzi au ndiyo ulinzi wa mbingu. Nyota hizi ambazo nyinyi mwaziona ndiyo ulinzi wa mbingu. Fa idha dhahabat an-nujumu, zitapoondoka nyota, ata samaa ma tu'adu, zitafikiriwa mbingu na yale ambayo Allah ameweka ahadi kufika. Wa ana amanatu li ashabi, na mimi ni amana, ni mlinzi wa masahaba zangu hawa ambao Allah tabaraka taala amewachagua akawafadhilisha katika viumbe wake, akawafanya hawa wasubiane na mimi, na wao wasikilize wahi ambao Allah anipa mimi, na wasikilize sheria yangu na mwelekezo wangu ambao nawaelekezea wao, ili waje kuwafikishia waliokuwa hawapo mbeleni huko baada yangu mimi kushaondoka. Kwa hiyo faidha dhahabtu, nitapoondoka mimi mtume wenu, nitapoondoka mimi mtume, hata ashabi ma yuadun, watafikiwa masahaba zangu na yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameweka ahadi kufikiwa, kuuawa na masala mengine ambayo Allah ameweka ahadi. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ashabi amanatu li ummati, na masahaba zangu hawa ndio amana, ndio walinzi wa umma wangu huu. Fa idha dhahaba ashabi, watapoondoka masahaba wangu, ata ummati ma yu'adun, umma wangu utafikiwa na yale ambayo Allah ameweka ahadi kufikiwa, min dhuhuri albid'i wal fitan wama shakala dhalik, takudhihiri kwa bid'a, kadhalika katika kudhihiri masala ya fitna katika dini. Katika hadithi yetu hii, ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akiwazungumza masahaba wake akasema neno kwamba wa ashabi amanatu li ummati, na masahaba zangu ndiyo amana, ndio walinzi wa ummati. Sasa kabla ya kutoa maelezo, fahamu yafuatayo kwanza. Wanasema wanachuoni wetu wa Sunna wal Jamaa, kilma neno la umma likitajwa kwenye Qur'an au Sunna lina maana zisipungua maana nne au ni maana nne. Neno umma likitajwa kwenye Qur'an au Sunna linakuwa lina maana nne au zaidi ya maana nne. Wakasema wanachuoni, maana ya kwanza neno umma kwa maana ya at-taifa, jamaatun minan nas, kikundi cha watu. Na haya Allah akathibitisha kwenye Qur'an aliposema, walaqad ba'athna fi kulli umma, kwa hakika tulipeleka sisi katika kila umma, ay taifatun minan nas, rasulan, mjumbe. Kwa hiyo Allah ametumia neno umma hapa kwa maana ya kwanza katika maana ya umma at-taifa, jamaatun minan nas. Hii ni maana ya kwanza. Maana ya pili, Allah tabaraka wa taala aliposema wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida, na hakika huu umma wenu ni umma mmoja, wa ana rabbukum fattaqun, na mimi Mola wenu mlezi nicheni mimi. Hapa Allah ametumia neno umma. Wanasema ahlul ilmi hapa maana yake ad-din wal milla, hakika dini yenu, mila yenu ya Uislamu ni mila moja. Kadhalika neno la tatu la umma, wanasema wanachuoni kwamba umma kwa maana ya imam, kiongozi. Na haya Allah amethibitisha kwenye Qur'an aliposema inna Ibrahima kana umma, hakika Ibrahim alikuwa umma, kwa maana alikuwa ni imam, alikuwa ni kiongozi. Kadhalika maana ya umma ambayo anahitaji ahlul Kwa maana ya sinin, kwa maana ya muda. Na hapa Allah aliposema waqala alladhi naja minhuma wadhakara ba'da umma, wadhakara ba'da umma, na kumbuka baada ya muda kupita. Ndugu zangu katika imani, nipo katika kusogeza fahamu zenu ili nataka mnielewe ninachokusudia kuzungumza. Katika maana hizi nne za umma ambazo wanachuoni wamezieleza kwa mujibu wa Qur'ani, kuna maana moja ambayo ndio itasilihi itakayoendana na hadithi yetu ambayo tumeisoma nyuma, au maana mbili. Maana ya kwanza aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ashabi amanatu li ummati, na maswahaba zangu ndio amana wa umma. Hasa chukua katika hizi maana nne, ingiza katika hii maana moja. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ashabi amanatu li ummati, tukichukua maana ya almillatu wad-din, ndio mahali pake kwamba na maswahaba zangu ndiyo amana ya mila hii na dini hii. Fa idha dhaba ashabi, watapoondoka maswahaba zangu, ata ummati ma yu'adun, utafikiwa umma wangu, itafikiwa dini yangu, itafikiwa mila yangu, yale ambayo Allah ameweka min dhuhuri albid'i wal fitan. Kwa ndugu zangu katika imani, nataka kusudia kusema hizi istidadi ambazo zinafanywa katika mwezi huu wa mfungo tano hawakuelewa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawakueleza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ndo amana dini wal milla. Na wanachuoni wa zamani walifahamu hivyo kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amana dini wal milla. Na sisi kwa hili ambalo liko mbeleni kwetu tutaka tuliangalie, je, hawa amana dini wal milla walilifanya? Na wao waliishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kalla, hapana, hawakufanya kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Ndugu zangu, umeshaelewa, mmeshafahamu kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio amana din, ndio walinzi wa dini hii na ndio wasimamizi wa dini hii ya Allah tabarak wa taala. Hatua inayofuatia sasa, bila shaka hawa ambao wanaelekea jambo hili la swala zima la ihtifali bimaulidi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ibada. Hawa ambao wanaelekea jambo la kusherekea mazazi ya kuzaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanaona kuwa ni msingi huo ni msingi wa ibada. Lakini sasa rejea wewe kwamba ibada ili iwe ibada lazima zipatikane sharti. Sharti ya kwanza ipatikane ikhlas, namna ambayo ameeleza Allah tabarak wa taala, wamfanyia ibada Allah tabarak wa taala. Thaniyan, namna ya pili ni mutaba'atu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwenye kipengele hichi cha kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna kikao kidogo ambacho ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo na wao walitakiwa watazame kipengele kipi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikitumia wakasherehekea mazazi ya kuzaliwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini hutapata. Na hapa sasa, ndugu zangu katika imani, tupata faida kwamba hatuwezi sisi kumwabudu Allah vilivyo na kupata sunna vilivyo, lazima tupitie mafundisho sahihi ya Bwana Mtume, mafundisho sahihi ya masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ameagiza Mtume sallallahu, alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidin almahdiyin. Amewataja hawa wanne makhalifa waongofu, lakini akakusudia masahaba wake wote kwa sababu ni waadilifu. Kwa hiyo Pokelewa athari hata moja dhaifu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walitumia mwezi huu wa mfungo tano kujiandaa na kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wao walikuwa ni mstari wa mbele kuyapinga yale yote ambayo hayakuwa katika asili ya Mtume sallam kuwa ni ibada. Na haya yameelezwa na Hudhaifa akisema, kullu ibadati, kila ibada ambayo hawakuifanya masahaba na Mtume sallam kuwa ni ibada, basi msifanye kuwa ni ibada. Kila ibada ambayo masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuifanya kuwa ni ibada, na sisi tusifanye kuwa ni ibada. Na kadhalika Imam Malik anasema, jambo lolote ambalo halikuwa siku hiyo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni dini, haliwezi leo kuwa ni dini, haliwezi kuwa nafasi kuingia katika dini kuwa ni dini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wajibu wetu katika mwezi huu wa mfungo tano si kufanya istidadi ya haya, fanya istidadi ya kukutana na Mola wako mlezi kila wakati, kwa sababu mauti utembea nayo na matendo unayafanya huyaelewi kwa matendo haya Allah ameyakubali au ameyakataa. Haya ndio mambo ya msingi ya kujiandaa. Ni jambo kubwa la mtu kufikiria anahitimishwa vipi na Allah tabaraka wa taala, si kujiandaa katika safu ya bid'a, katika safu ya fitna, katika safu ya dhalala, bali mtu atakajiandaa na istidad ya kumwelekea Mola wake mlezi. Na haya manutun yamethibitiwa katika misingi mikubwa miwili, msingi wa ikhlas na msingi wa kumpata Mtume sallam, na haya mawili yamethibitiwa na fahamu za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haya ndugu zangu katika imani ndo nasaha kwa yoyote yule ambaye amesikia haya kimuktasari wote huu, amfikishie aliyekuwa hayupo. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haya hawakuyafanya. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa sallallahu alaihi.